Hali gani mwanamichezo, karibu tena tugaragaze viwanjani kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 2025. Nami ni nahodha wako Joshua Kura. Ningependa tuanze kuanzia hapa ligi kuu humu nchini ambapo jana kulikuwa na mechi moja ambapo Nairobi United walicharaza Bandari mabao 3-1. Leo Police FC watakabana kona Sofapaka. Tukisonga mbele kule kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya, jana kulichezwa mechi kadhaa ambapo Liverpool walichabanga Real Madrid bao 1-0. Mechi ilipigwa kule Anfield. Alafu kuna PSG walicharazwa mabao 2-1 na Bayern Munich. Arsenal walilabua Slavia Praha mabao 3 bila jibu. Alafu kuna Juventus walitoka sare ya bao 1-1 na Sporting Lisbon. Bodo Glimt walipigwa na Monaco bao 1-0. Kisha kuna Napoli na Eintracht Frankfurt, mechi ambayo iliisha sare tasa. Olympiacos na PSV iliisha sare ya bao 1-1. Alafu kuna Tottenham walilabua timu ya Copenhagen mabao 4 bila jibu. Atletico Madrid walipiga Union Saint Gilloise mabao 3-1. Siku ya leo pia kuna mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa, tukianza tu na Qarabag watakuwa na kabana kona Chelsea. Kuna Pafos ambao watawalika Villarreal, alafu kuna Inter dhidi ya Kairat Almaty. Kuna Club Brugge watakuwa na kabana kona Barcelona, alafu kuna Benfica dhidi ya Bayer Leverkusen. Marseille watacheza na Atalanta, kisha Ajax dhidi ya Galatasaray. Newcastle watacheza na Athletic Bilbao, kisha Manchester City wafunge kazi na Borussia Dortmund. Tukiachana na michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, ningependa tuweze kuangazia tetesi za uhamisho kule barani Ulaya ambapo Barcelona wanawazia kumsajili Marcus Rashford kwa mkataba wa kudumu. Rashford ambaye anaitumikia Barcelona kwa mkopo akitokea klabu ya Manchester United amekuwa katika kiwango bora msimu huu na kuwavutia viongozi wa klabu hiyo, ukianza tu na kocha wa timu hiyo. Kisha kwingineko pia ni kwamba PSG pia wanavutiwa na mpango wa kumsajili winga wa klabu ya Barcelona Lamine Yamal, na wapo tayari kutuma ofa tu wakati wowote kuanzia saa huu. Alafu Liverpool pia wanavutiwa na mpango wa kumsajili beki wa klabu ya Borussia Dortmund anaitwa Nico Schlotterbeck, na Schlotterbeck pia anafukuziwa na Manchester City. Kuna Bayern Munich na Barcelona pia wanavutiwa na mpango wa kumsajili. Kisha kuna huyu Danny Welbeck ambaye pia Thomas Tuchel anawazia kumjumuisha katika kikosi cha timu ya Uingereza. Welbeck amekuwa katika kiwango bora msimu huu na kumvutia kocha huyo. Kwa hayo na zaidi na mengine zaidi, basi jumuika nasi siku ya kesho katika LIFEPEAK Viwanjani. Nimekuwa nahodha wako Joshua Kura.